Asalamu alaikum Hassan Mwana Ali. Inaelekea saa 4 za usiku, tayari tumefika Wasta, eneo la tukio. Nilikueleza kwamba tutakesha eneo hili la Wasta Matasi ya Ngong, sherehe kubwa za kitaifa na kimataifa kumi kumi. Wageni tayari wamewasili, na ukiangalia huku nyuma Yusufu anarekodi video. Hivi ni viti nje kwenye ile turubali watakaa baadhi ya wageni ambao tunawatarajia kesho Mungu akipenda, lakini humu ndani ndio maana unaambiwa fika mapema upate nafasi ya kuwahi kula nyama ya ngamia. Ukichelewa utajikuta huko nje ukila nyama ya mbuzi. Huu ni ukumbi na ni maandishi mbalimbali unayaona maandalizi. Alikuwa ananiambia hali itakuwa ya kupendeza. Wenzangu wamefika leo tarehe 9. Karibia Yusufu tuwasikilize wamejitayarisha vipi sherehe ya kesho. Jamani, poleni poleni kwa usumbufu. Hii ndio kamati andalizi. Poleni sana kwa usumbufu. Mwalimu Tito, karibia hapa. Ni matarajio yako sherehe, maanake tunakesha huku Wasta.
Naam.
Matarajio yako sherehe za kumi kumi ni yapi?
Tuzo kwa Waswahili, na Mwenyezi Mungu ajalie ziwe za heri, kwa sababu ndio tuzo za Kiswahili peke yake Afrika na duniani ambazo zinatambulika.
Naam.
Tuzo za kumi kumi.
Aha. Na naona baadhi ya picha watu mbalimbali waliotuzwa. Kesho yako imo ndani ya leo yako. Sheikh Abubakar Tsalwa, mwalimu na pia mwandishi, watu wanasema nini kuhusu kumi kumi Abu, mitandaoni na kokote unakopita?
Kumi kumi sawa na ngumi ngumi, siku ambapo Waswahili wanapatana, wanaoneana fahari na kufarijiana, wanashikana mikono, wanainuana. Lengo moja, kesho yao imo ndani ya leo yao.
Aha. Unaona ukumbi wa lugha na fasihi Wasta kutuzwa umilisi wa Kiswahili. Lakini zilikuwa ni sherehe za kwanza mwaka 2010, miaka 15 baadaye. Steven Mkangai, baadhi ya watangazaji ambao pia wametuzwa kwenye sherehe kama hizi, amekwisha kuwasili kukesha. Maana nimekueleza huku mbele watakula watu nyama ya ngamia, alafu ng'ombe, mbuzi, watakaochelewa kule nje watamla kuku. Steve, umeamua kukesha huku ndio usikose kiti cha huku mbele. Watanzania wamekwisha kuwasili, wanapumzika. Watu wanasemaje kuhusu kumi kumi?
Jamani, nafikiri ni gumzo mtaani. Kila kona ni kumi kumi. Na sherehe ya upanzi wa miche, lakini sasa hapa nasi ni zawadi kwa wale ambao wanatumia vizuri lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo ndugu zetu kutoka Bongo na pia Uganda nasikia wamewasili.
Naam.
So nafikiri
Kwa hiyo unasema kwamba hata hapa baada ya sherehe na kabla ya sherehe tutapandikiza miche kwenye baadhi ya mashimo yatakayoonekana, au sio? Maana ni siku ya mazingira, au sio? Wewe wacha mchezo sana. Huyu ndiye mlezi wetu mwenyewe mwenyewe, Babu Kalumekei, yeye ndiye anayetembea na miche. Na Mwalimu Sako atakuwa anatuonesha mashimo.
Miche ya Kiswahili.
Miche ya Kiswahili.
Ndio, tunapanda na kupandikiza kwenye fikra za watu, hisia za watu, akili za watu, ubongo wa watu, pamoja na weledi wa watu.
Aha. Babu Kalumekei, Wallah bin Wala, anakutizama mtu sasa hivi atawasili hapa kesho.
Naam.
Kwa kifupi ratiba inakaaje? Tunaanza saa ngapi mpaka saa ngapi kesho majaliwa?
Saa 1 mpaka saa 2 tunafungua vinywa. Atakayetaka chai, maziwa, supu, sharubati, maji, mradi tu kinywa chake kifunguliwe, kifunguke.
Uji wa ukwaju kama mimi
upo. Na sio chai mkono moja, mikono miwili. Kama una mitatu tumia. Saa 2 kamili mpaka saa 3 usajili na kujiandikisha jina. Na ningewaomba wote mnaokuja kushiriki, wakati wa kujisajili au kuandikisha jina, andika majina yako sahihi ambayo ungependa yaonekane kwenye cheti. Kwa sababu cheti chetu hiki utakitumia sana. Kwa hivyo usije ukajuta baadaye kwamba ningependa kwenda kutumia hiki cheti, lakini jina sasa nilitumia jina la bandia, jina ambalo si langu, aliambatani na kitambulisho.
Wewe unaitwa Abdalla Hussein, lakini cheti wameandika Nzi mwenye mbawa. Umeandika vitu gani? Kwa hiyo majina kamili.
Majina kamili, kwa sababu hiki ni cheti chenye thamani kubwa katika maisha. Nasema hivyo kwa sababu wengi waliowahi kupata vyeti kutoka Wasta walifaidika. Walienda katika mashirika kadha wa kadha mahali Waswahili wanapohitajika, baada ya kuona kile cheti jinsi kilivyoundwa na sahihi ya Wala bin Wala, Unachukuliwa mara moja. Sasa baada ya kujisajili saa 3 kamili mpaka saa 3:30 tutaingia ukumbini. Tunaomba dua. Baada ya kutia dua tunatambulishana, tunajuliana hali, na kila mmoja angeweza atamke mwenyewe jina lake ili usije ukavuruga jina la mtu mwingine. Kumbe mwenzako anaitwa Karara na wewe unamuita Kalala, atakuwa si yule Karara. Baada ya hapo shughuli zitaendelea taratibu kulingana na ratiba itakavyokuwa imepangwa mpaka tutakapokuwa tunakwenda kula saa 8 hivi. Tukishakula tunarudi sasa kuchukua tuzo. Tunatuzana. Baada ya kutuzana bado tupo mpaka kesho yake. Sasa tunakaa tunapiga gumzo. Manake baada ya kutuzwa ndipo pana gumzo kweli, kwamba kumbe nimetuzwa. Na wewe je, tuzo yako na yangu ni sawa?
Kwa nini nikatuzwa?
Kwa nini na kwa nini nikatuzwa? Na hata wewe utapata nafasi ya kufungua roho, umwambie mwenzako, kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nimetuzwa.
Nimezikwa ningali hai.
Nimekuwa nikipuzwa tu, nikiambiwa mimi mwema, mimi bora, lakini ubora bila matendo. Basi jioni tukishakaa tukazungumza, tukalia, na wanaopenda kwenda kutembelea Matasi ya mjini au Ngong mjini, hata kwanza Wasta Villa ni mahali pakubwa papana, kuna vitu vya kuburudisha vya kuangalia. Alafu sasa tunakutana tena Jumamosi kuanzia saa 1 kamili tuwe tumeshaingia kwenye ukumbi. Kwa jinsi hiyo saa 12:30 tuwe tumefika Wasta ili tufungue vinywa.
Aha, bana we.
Alafu sasa saa 1 kamili mpaka saa 5:30 tuko kwenye kipindi cha Bahari ya Elimu, Radio 47, TV 47, kama sikosei.
Bila shaka.
Na nikikosea hakuna asiyekosa. Mtanisamee mapema kabla sijakosea. Baada ya kipindi gumzo gumzo hapa na pale, wakati wa maakuli ukifika, basi tumuumize marehemu mbuzi.
Hana lake.
Mbavu zake zivunjike, nyama zake zinyofolewe, mifupa yake igugunwe na kumwafuliwa. Baada ya hapo mtu anaweza kurudi nyumbani kwao au kwake kwa raha zake.
Hebu njoo hapa Mwalimu Sakwa na Steve na Abu. Sote kwa pamoja Mwenyezi Mungu atupe nguvu, subira, na tunasema kumi kumi hoye, kumi kumi.
Hoye!
Kumi kumi hoye, kumi kumi. Kumi kumi hoye, kumi kumi. Asante Yusufu, kazi nzuri. Kazi nzuri. Sasa sisi tumeanza tafrija. Watu wanakesha, wewe unarauka, shauri yako.